Karibu karibu sana Fasaha Products TV. Siku ya leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutumia hydrometer kwenye hali ya kupima temperature. Hydrometer ni kifaa ambacho kitatumika kupima temperature, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutumia hydrometer kupima temperature ya heavy liquid. Heavy liquid tulionao siku ya leo ni caustic solution, yani sodium hydroxide solution. So hii jinsi ya kuitumia utaichukua kama ilivyo. Inaonekana kabisa hydrometer ina namba zake tofauti kabisa. Hapa imeanza namba zake tunazozingatia hasa sisi kwenye kupima kuna 10 mpaka 70, lakini kipimo cha hydrometer kwenye caustic solution kwa ajili ya kutengenezea sabuni ya kipande tutahitaji irenji kwenye temperature ya 27 mpaka 30, na ikija ikipindukia basi ni 31. Kinyume na hapo usije ukazidisha ujazo wa temperature ukawa kubwa zaidi ya hapo. Ukizidisha temperature zaidi ya hapo, sabuni yako itakuwa ngumu zaidi na zaidi, na ukishuka temperature ya chini ya 27, sabuni yako itachelewa sana kukauka. So tunaingiza hii hydrometer huko na kuna wekundu na vichengachenga, ndio brain ya hydrometer. Tunasema ni ile engine ya hydrometer. Huku kutaka chini na namba yako itasoma juu, hiyo itakuwa ndio temperature ya hydrometer. Let's tuone jinsi ilivyo. Yes, tumeshazamisha hydrometer, angalia jinsi ilivyo hapo kabisa, inaonekana hydrometer imesoma namba yake ipo sasa. Angalia vizuri, ipo 29, ipo temperature 29. Kwa hiyo hii bila shaka kabisa tuna uwezo wa kuitumia na kutengenezea sabuni ya kipande. Asante sana kwa muda kutoka Fasaha Products TV. Ya karibu sana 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 sana. Maarifa na usafi lazima popote ulipo.